Mungu wetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa muda huu ambao tunajiandaa kwa ajili ya maombi. Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kusema na sisi na siku hii ya leo tujaze kwa namna pekee. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, sema amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa dakika 5 au 10 tu, namna ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Father alishamaliza kila kitu. Tunakuelekeza namna ya kupokea, tunaingia kwenye maombi. Father ameongea mambo mengi kabisa. Sasa napokeaje hii nguvu? Nini nifanye ili nipokee? Jambo la kwanza ni kufanya toba ya kweli. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 37 na 38. Baada ya Pentekoste, Petro amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, amesimama amehubiri Injili. Wale watu wakachomwa, wakamuuliza Petro, tufanyeje? Petro akamwambia, tubuni kama umepata chako. Matendo ya Mitume sura ya 2 37 38.
Neno la Mungu inasema, Neno la Mungu inasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao,
Waliposikia haya wakachoma mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jioni ya leo Roho Mtakatifu yuko hapa kabisa, tayari kabisa kwa ajili ya kuachilia vipawa na baraka na neema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuomba toba, maana tumemhuzunisha, tumemzimisha. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kukombolewa kwa upya ni kufanya toba. Jambo la pili, baada ya kufanya toba, jambo la pili ni kuamini kwamba amini kwamba Roho Mtakatifu yupo na atakuja ndani yako. Kwenye Injili ya Marko sura ya kwanza aya 15, Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo baada ya toba sasa ni kuweka imani yako sasa kwa Roho Mtakatifu, kuamini kwamba nimesamehewa na kuamini kwamba Roho Mtakatifu atakuja. Kwa hiyo la kwanza ni toba, la pili ni kuamini. Na anapokuja ndani yako, mwambie jirani yako anakupindua pindua, anakubadilisha. Hebu soma Samueli wa kwanza sura ya 10 aya 6. Amini. Chap chap baba, chap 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 chap.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 10:6.
Neno la Mungu linasema,
Samueli wa kwanza sura ya 10 aya 6.
na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Amini kwamba Roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao,
nao utatabiri pamoja nao. Maana yake ni kwamba anapokuja kwa nguvu ndani yako, kuna kitu, kuna mabadiliko. Utatabiri pamoja nao. Kama ni kuhubiri utahubiri, kama ni kuomba utaomba, kama ni kuimba utaimba. Yaani maisha yako yanabadilishwa. Twende kazi.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo maisha yako yanageuzwa. Kama ulikuwa malaya unageuzwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kama ulikuwa jambazi unageuzwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kama ulikuwa mbea unageuzwa kuwa mhubiri wa Injili. Kama ulikuwa mgonjwa unageuzwa kuwa mzima. Kama ulikuwa umechoka choka unabadilishwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unageuzwa kuwa mtu mwingine.
Amina.
Walikudharau na kuna watu hapa jioni ya leo nyumbani wataenda kukusahau. Haleluya, haleluya. Ulikuja umechoka choka, unabadilishwa. Kuna wengine hapa wana aibu hata ya kufanya ishara msalaba mbele ya watu. Kuna wengine ni vijana wako hapa, wakienda kwenye jumuiya hata kuchangia neno hawawezi, magumu. Lakini vijana hao hao ukiwakuta kwenye kona wanaomba maombi ya kuunganisha umeme, wana maneno yaliyopitiliza. Maombi ya kuunganisha umeme kwenye nyumba za watu. Mmenielewa watu wazima eh? Maombi anabwaga sera mpaka binti anapangisha chumba bila leseni. Lakini kijana huyo huyo kwenye jumuiya ni mpole, utafikiri katoroka seminari, mpole. Lakini mkute kwenye anga zake. Kwa nini? Ndani yake kuna roho ya uasherati, roho ya kuhubiri injili haipo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kama hujaelewa maana yake, washa data, hujaelewa utaelewa maana yake. Tuna watoto wetu humu katikati. Kwa hiyo anapokuja analeta mabadiliko, aibu inaondoka. Kama ni binti, mtu akija anataka unganisho umeme, unamkazia macho makaa, hung'ati kucha. Kiona binti anangatangata kucha, ujue humo ndani roho wa Mungu hayupo. Mwenye roho ya Mungu jicho kavu kavu. Unasemaje kija? Ah, samahani nilikufananisha. Mada inabadilika. Roho wa Mungu analeta ujasiri wa pekee. Haleluya, haleluya, haleluya. Analeta ujasiri wa ajabu sana. Ngoja wengi tumejifanya wapole. Akiingia ndani unafyatuka, unakuwa kama chizi, yani unasikia kama kuruka, yani anaingia paka kwenye mifupa, unabadilishwa, unakuwa kama mwenda wazimu wa Yesu kwa ajili ya Injili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja. Kuna watu hapa wanatamani siku ya leo Roho wa Mungu achilie upako. Vijana wakamata Biblia, wahubiri Injili kwa fujo mpaka waganga na wachawi wabadilike. Haleluya. Baba Mtakatifu anasema Injili ihubiriwe mpaka juu ya mapaa, watu wahubiri Injili. Kuna vijana wamekaa wapole Kristo. Huko huko anatiana ujauzito. Jambo la tatu, fanya mpole. Hiyo ikianza kumwaga sera, watu wanatoa ukumbi bila leseni. Jamaa ananungunika, anapangilia maneno, kabindi kasema basi karibu tu jisikie huko nyumbani. Unageuka kuwa chuo cha VETA cha mazoezi cha kuna mabinti wamekubali kuwa chuo cha VETA cha kufanya mazoezi ya ndoa kabla ya ndoa. Umegeuzwa kuwa chuo cha VETA cha kuwatrain watu maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Umenielewa? Jambo la tatu, kuomba. Kwa la kwanza umefanya toba, jambo la pili umeamini, jambo la tatu omba. Takaposema muombe Roho Mtakatifu aje, fungua mdomo, usijifanye ni mstaarabu. Omba, mtu amekata. Mwita Roho, unajua kuna Katoliki wengine tunachekesha. Ya mwingine unaweza kafika hapa, Father anasema fungeni macho, kama mtu kanachungulia, kanafunga jicho moja kanaangalia mtu anafanyaje. Yaani watu jeuri. Father anasema inua mikono, kingine kanaweka hivi. Jeuri imekuja. Sasa tutakaposema omba, fungua mdomo wako omba, mwambie jirani yako omba. Mkamate mwambie omba. Kwa la kwanza umefanya toba, la pili umeamini, la tatu omba. Mwaliko yule Bwana Roho Mtakatifu nisore. Nilikuzimisha, sikukupa nafasi. Sasa njoo mpenzi wangu, njoo rafiki yangu, njoo mwandani wangu, njoo sasa tuende pamoja. Na muite kama rafiki yako aje ndani, mwende pamoja. Tumesoma ile andiko Father alilitaja hapa, Injili ya Luka sura ya 11 aya 9 hadi 13. Injili ya Luka sura ya 11 aya 9 hadi 13. Jambo la nne. Kwa la kwanza kutubu, la pili kuamini, la tatu kuomba, la nne kuwa na kiu ya kumpokea. Injili ya Yohana sura ya 7 aya 37 na 38. Kuwa na kiu ya kumpokea. Wangapi wana kiu ya kumpokea jioni ya leo? Mwambie jirani yako kiu. Mkamate mwambie kiu. Yaani uwe na kiu ya kumpokea, ile kiu iliyopitiliza. Uwe na kiu ya kumpokea, uwe na kiu ya kujazwa mpaka kwenye nywele, uwe na kiu ya kufurika, uwe na kiu ya kubadilishwa kiasi kwamba unatoka hapo na upako unaingia kwenye daladala, mtu mwenye mapepo analipuka. Uwe na kiu ya kujazwa upako wa pekee. Kiu ndio inasababisha matokeo tarajiwa. Uwe na kiu, uwe na kiu, kiu, kiu na shauku, uwe na kiu. Soma haraka Yohana
Neno la Mungu linasema
7:37 38. Yesu anatangaza
hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama
hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
mtu akiona kiu. Wangapi wana kiu? Mwambie jirani yako tangazo limetolewa. Wenye kiu ya kujazwa jioni ya leo, nataka nisikie haleluya za kushiba kabisa. Wenye kiu. Yesu anatangaza kila mwenye kiu aje anywe. Wewe una kiu ya nini? Ya konyagi au? Una kiu ya nini? Ele. Ah, mimi ndio Baba Joseph narudi. Ah, wewe una kiu ipi? Maana tuna kiu nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mwenye kiu aje. Kwa hiyo uwe na kiu. Maliza baba.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
itatoka ndani yake.
Jambo la tano, tamani kutawaliwa naye. Una kiu sasa. Jambo la tano, si tamani kuwa tayari, sijui tutumie Kiswahili gani, kuwa tayari kutawaliwa naye. Sasa ameshakuja ndani yako, kuwa tayari yeye ndo awe mtawala wa maisha yako. Uwe tayari kutawaliwa naye, yaani uwe tayari atawale kila kitu. Sio mwambia chukua vyote lakini hiki, yaani umruhusu atawale kila kitu. Unajua ile story inaanzaje? Sikumbuki. Ila ni story ya sijui kwenye gari, sijui Yesu sijui alifanyaje, nafasi ya Yesu ilijaa akamweka kwenye buti. Tumsifu Yesu Kristo. Sikumbuki inaanzaje, ila naisikia Yesu kwamba watu walikuwa na gari yao. Sasa Yesu alitaka pale kwenye ile gari, mbele amekaa dereva, gari imejaa. Bwana wewe Yesu wako mwekeni kwenye buti. Kwa Yesu akakaa kwenye buti. Kwa Yesu akatulia kwenye buti, kulikuwa na mayai. Kwa Yesu akakaa kwenye buti na mayai. Gari imeenda mbele ikapinduka, wote walikufa, lakini mayai hayakupasuka hata moja. Kwa nini? Yesu alikaa kwenye buti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe Yesu umemweka wapi? Ndio namba moja ndani ya moyo wako. Mbona ukiamka usiku cha kwanza kuangalia message? Kuna watu wakiamka cha kwanza kabla ya ishara msalaba anaangalia message, nani kapiga, nani katuma message. Kusema ni wa kwanza Yesu ni rahisi sana. Naweza kama tumemweka kama ni wa dharura. Ndio maana wakati Mungu anaruhusu machangamoto ili tusali sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la sita, alafu na la saba na la mwisho. Jambo la sita. La sita nimesemaje? La tano nimesemaje? Tamani kutawaliwa. Jambo la sita, tegemea kwamba kweli anakuja. Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Tegemea kwamba kweli anakuja. Kweli napenda kumwomba anakuja. Yoeli 2:28 haraka haraka. Hiyo jambo la tano ni Wagalatia sura ya 5 aya 16. Yoeli 2:28 chapu. Chapu chapu, muda tunapoingia kwenye maombi saa hizi. Yoeli 2:28.
Neno la Mungu linasema,
Yoeli 2:28. Twende baba.
hata itakuwa baada ya hayo
Hata itakuwa baada ya hayo
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wenye mwili mikono juu. Mwambie jirani yako utamiminiwa. Mkamate bwana mwambie utamiminiwa. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Maadamu una mwili utapokea. Hata kama hutaki leo utanena kwa lugha, hata kama hujisikii leo atamiminwa ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Atamiminwa ndani yako. Nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sasa kwa sababu una mwili utamwagiwa. Endelea.
na wana wenu waume kwa wake.
Na wana wenu. Alafu jamani, roho Mungu akiwa ndani yako wala ununaji kwenye misa, wala ujeuri. Mwaje ndani yako kanuna wala anacheka. Unaona amenuna mhame vitu huku mbele viko na kaja na watu wenye stress. Leo umekaa na mtu amenuna vitu huku mbele havina watu mhame hadi ukae huku mbele. Kwa sababu mtu unakaa naye hacheki, hafanyi chochote, ni amekaa. Inuka hata kama unaenda wani njoo kaa mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Roho wa Mungu akiwa ndani, unajua wakati Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kwanza hata uzeekaji anakufanya kila siku unakuwa na furaha. Baba Mtakatifu anasema hivi, kuna Wakristo ambao kwenye kitabu chake cha Furaha Injili anasema kuna Wakristo ambao maisha yao yanaonekana kama Kwaresma bila Pasaka. Sio maneno yangu, ya Baba Mtakatifu anasema kuna Wakristo ambao maisha yao yanaonekana kama Kwaresma bila Pasaka. Kwaresma tuna lakini hata sasa asema Bwana ni, yani hatupigi hata makofi. Hiyo ni Kwaresma. Sasa kuna watu mpaka leo wako Kwaresma kanisani, makofi hawapigi, vigelegele wala hawatikisiki, wakisimama kama sanamu. Hata maana kwaya wataimba, atajitahidi, anakuambia imba tu, mimi sitikisiki, niko kwenye Kwaresma. Yesu bado hajafufuka. Sasa Roho Mungu akiingia ndani anavunja huo ukuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nyimbo nyingine zikiimbwa kanisani, yani hustahili hata kuambiwa inuka, unajikuta tu mwenyewe ulishapiga makofi, nyimbo za furaha, lakini watu tumekaa tumeweka tinted. Sasa hizo tinted leo zitang'olewa. Haleluya, haleluya. Na wengine sasa badala ya kuimba tunaangalia wanakwaya wanavyoimba.
Yaani tunategemea kwamba kwaya kama ituonyeshe show, na kati kwaya inatuongoza wote kwenye liturujia, tumwabudu Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Maliza baba, tuingie kwenye maombi.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Maliza. Alafu fungua Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3. Kishaandika mstari funika, tuandike tena. Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3. Isiyo Isaya 44 mstari wa 2 na wa 3, samahani. Isaya 44 mstari wa 2 na wa 3. Kisha andika hapo, funika daftari, jiandae tayari kabisa kwa ajili ya kukutana na Roho Mtakatifu leo kwa viwango vya juu. Lakini kabla ya hapo sasa, hatua ya kwanza ni ile ya kumpa Yesu maisha. Sasa leo ukigoma huko kumpa Yesu maisha ndio imekula kwako. Ile hatua ya kwanza kabisa. Wale jamaa walisikia neno, akamuuliza tufanye kazi tubuni. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa tutakapoita watu kutoka kwa kumpa Yesu maisha, wewe ndio wewe wa kwanza, mruka hata mtu kichwani ukimbia hapa mbele usije ukaondoka leo bila kupokea upako. Haleluya, haleluya. Ndio hatua ya kwanza kumpa Yesu nini? Maisha yako, ili akupe Roho Mtakatifu. Soma baba. Funika daftari, hatutaji tena mstari. Karibu. Isaya 52:3. Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 2 na 3.
Neno la Mungu linasema, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni,
Mbona si hicho ninachokitaka? Yewomi. Hebu endelea. Mungu na Maria.
yeye atakusaidia, asema hivi.
Mungu wangu wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Simuimbe na mimi. Sawa. Isaya 44 mstari wa 3. Mbona sio huo unaosema ndugu yangu? Isaya 44 mstari wa 3 unasema hivi.
Neno la Mungu linasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu,
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Wangapi wana kiu? Tunaenda kwenye maombi. Nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Twende kazi.
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Hata kama ulikauka, leo kuna kitu kitaenda kutokea. Haleluya, haleluya. Mahali pakavu, mahali ambapo hapana matumaini. Umekauka kwenye sala, kwenye kusoma neno la Mungu, kwenye jumuiya, kwenye ndoa, leo kuna upako mpya leo. Haleluya, haleluya. Mahali pakavu pamekauka, kuna kitu kipya kinaenda kuingia. Twende kazi baba.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
na baraka yangu juu ya hao mtakaowazaa. Waliokuwa tayari kutoa maisha kwa Yesu wakimbie mbele haraka. Jamani, usichelewe, hatuna muda mbele. Unaokuwa tayari kumpa Yesu maisha, choka kwenye kiti, spidi ya haraka, je, njoo mbele. Nimeambia toka spidi, usichelewe. Unaotaka kumpa Yesu maisha ndio hatua ya kwanza leo. Tumeelezwa na Father sana kumpa Yesu maisha. Leo unataka kabisa Yesu, leo mimi na hiari yangu naamua kuyakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Kama si utoke spidi sasa, unakujaje hivyo pole pole? Na Yesu anaangalia tunapojiuliza uliza wale. Yeye njoo uanze na Yesu, ndio hatua ya kwanza. Bwana, kwa kweli leo natamani kubadilishwa. Changamka, uje hapa mbele. Unatamani kitu kipya kizaliwe ndani yako. Njoo hapa mbele haraka. Muulize jirani yako hivi vitu wengi hapo. Unasikilizia.
Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya,
Maisha unaomtaka Yesu leo. Nakusudi unajiuliza uliza. Hata kama ulishampa Yesu maisha ulizimika zimika, unataka uanze upya, njoo mbele. Ulizimika, unatamani kuanza upya na Yesu, njoo mbele. Umekuja na rafiki yako unaona aibu, mshike mkono mlete mbele. Hata mume wako mlete mbele, anaona aibu.
unaweza kufanya, unaweza kutenda
Mimi pamoja sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Nimesikia neno lako, limeugusa sana moyo wangu. Nimetafakari maisha yangu pamoja na kubatizwa, sikuishi uhai wa imani yangu. Naomba unisamehe Roho Mtakatifu kwa kukuzimisha kwenye maisha yangu. Sikukuruhusu unitawale, nilijitawala mimi mwenyewe. Lakini kwa neno la leo nimeamua kurejea kwako, e Yesu mwema. Naomba unipokee, ufanyike Bwana na Mwokozi na mtawala pekee wa maisha yangu. Na mkataa shetani na utawala wake na magonjwa yake na nguvu zote za giza, ninazikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Karibu Roho Mtakatifu, unigonge muhuri, iwe mali yako.
Baba, tunakuomba watazame kwa huruma na wema wako mkuu watoto wako hawa wanaonyenyekea mbele yako wakitaka kuanza upya nawe. Tunakuomba upokee majitoleo ya nafsi zao, uwajaze wingi wa paji la Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee, uwathibitishe katika hilo, wakaone karama, wingi wa karama za Roho Mtakatifu ukifumuka katika maisha yao, ukaharibu kila lililo kinyume na makusudi yao katika maisha yao, ukawasaidie kutembea katika uhuru na utukufu wa wana wa Mungu na kuona hayo yote uliyomwonyesha mtumwa wako Ezekieli yakichipuka katika maisha yao, uliyomwonyesha kwa njia ya maji hayo yaliyotoka katika patakatifu pa huo ustawi, ukauthibitishe katika maisha yao yote na ya wapendwa wao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba tusaidiane chapu kwa jazia fomu wa watu. Mbona mko wachache hivyo? Wainjilishaji na maana mko wanne tu. Wewe Vero changamka, chukua kalamu wajazie. Kama ulishajaza usijaze tena. Akikuletea kwamba nilishajaza basi anaacha. Mbona dada yangu hapa hana mtu wa kumjazia? Tayari ulishajaza. Vero huyo hapa hana mtu wa kumjazia. Huyo hana fomu, hana nini. Mwingine hapo nyuma hana fomu, hana nini. Wewe mzee, uza fomu hapo, njoo msaidie mjazie dada. Kalamu una. Dada ulishajaza hapo? Jana ulijaza, wewe si bado. Naomba uje mjazie. Changamke mpaka na father anakuja kutusaidia, tunatia aibu. Mjazie huyo hapa. Njoo mjazie huyo hapa Veronica. Huyo hapa hajajaza bado. Mama ulishajaza fomu? Tayari ulishajaza. Tufanye ile zoezi chapu. Na wakati huo basi wengine tujiandae kwa ajili ya kusimama. Leo ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jiandae kwa kusimama kwa ajili ya kusogea mbele kabisa kwa ajili ya kumruhusu Roho Mtakatifu. Leo naomba utamani kujazwa. Pentekoste mpya leo ishuke hapa. Ujaze, ufurike. Yaani leo ndugu yangu usihangaike na mtu, achilia moyo wako kwa Yesu. Kama ulishajaza sogea mbele kwa wengine nafasi. Karibuni tusogee mbele. Tusogee, ukishasogea sogea mbele ili wenzako wapate nafasi ya kukaa. Usisogee ukasimama, sogea mbele wengine wapate nafasi. Naomba tusogee wote, tunamhitaji Roho Mtakatifu wote leo. Wale ambao ni wagonjwa hawezi kusimama wawekee kiti wakae.
Ikanitakase na kuniosha kwa kutokumruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yangu. Lakini leo nimelisikia neno, nimetambua bila Roho Mtakatifu siwezi kitu chochote. Roho Mtakatifu, naomba unisamehe kwa kukuhuzunisha na kutokuruhusu utawale maisha yangu. Nina imani kabisa umenisamehe. Ninaamini kabisa uko hapa, uko ndani yangu kwa ajili ya kunibadilisha. Roho Mtakatifu, rafiki yangu mwema, ninakualika sasa uje ndani yangu na moto wako uteketeze chochote kile kinachonizuia nisiishi imani yangu. Roho Mtakatifu, rafiki yangu mwema, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu na moto wako, karibu na karama zako, karibu na mapaji yako. Roho Mtakatifu, kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste kwa ndimi za moto, naomba siku ya leo ushuke ndani yangu na hizo ndimi za moto. Niko tayari kubadilishwa, niko tayari kubadilishwa. Roho Mtakatifu, ulisema kila mwenye kiu aje anywe maji. Nina kiu ya kujazwa. Tulia tu, Roho Mtakatifu anakuja. Sahau jirani yako uliyesimama naye, ruhusu tu moyo wako, yuko hapa kwa ajili yako. Kuna moto ambao utaweza kujizuia, kama upepo unapita vile, kama upepo unapita vile, wengine wataanza kuhisi mikono inawaka moto. Mapepo na majini hawezi akastahimili huo moto. Hata kama ulifungiwa kuzimu, huu moto wa Roho Mtakatifu utaenda kukutoa. Chochote kilichokuwa kimeshikilia nafsi yako hakiwezi kikavumilia. Roho Mtakatifu ni moto. Anapokuja ndani yako anateketeza kila kitu kilichokuwa kimekaa ndani. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapokuja ndani, chochote kilichokuwa kimepanda ndani kinaondolewa. Jesus. Relax tu. Usihangaike na mtu. Ruhusu hicho unachokisikia kitokee. Kuna nguvu ambayo inakufunika kwa namna ya ajabu sana. Kuna uwepo ambao unakufunika, wengine watarushwa kama shoti ya umeme kwenye mikono, kwenye miguu. Kuna vitu, kuna moto. Wewe weka kiu tu ndani ya moyo wako, wewe tamanio kubwa la kupokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna ndimi za moto zinapita kwenye kinywa chako. Mdomo wako utanena maneno ambayo kuyategemea, kuyajua. Ruhusu tu Roho Mtakatifu. Come Holy Spirit, njoo Roho Mtakatifu tujaze tena. Nguvu inaongezeka tu. Nguvu inaongezeka. Kidogo kidogo inaongezeka. Nguvu, na mtu akidondoka kama afanye fujo msimbebe. Nguvu inaongezeka. Wengine watashindwa kujizuia. Hiyo nguvu inaongezeka tu, inaongezeka, inaongezeka. Yaani kidogo kidogo tu. Nguvu inaongezeka tu, inaongezeka tu, inaongezeka tu. Mikono inawaka moto. Hiyo nguvu inaongezeka tu. Kuna vitu vinatoroka kwenye mwili wako. Hiyo nguvu inaongezeka tu. Mwili wako utashindwa kucontrol. Hiyo nguvu inaongezeka tu, inaongezeka tu, inaongezeka tu, inaongezeka tu. Inaongezeka zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Huo upako wa Roho Mtakatifu unamiminika zaidi na zaidi. Hayo mafuta yanashuka ndani yako zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Inaongezeka tu, taratibu tu. Usihangaike na mtu aina yoyote. Jesus. Yes. Ila anapokea karama za kunena kwa lugha. Ruhusu kinachotokea kitokee. Ruhusu tu. Kuna hali mpya inaingia ndani yako. Achilia tu moyo wako. Achilia tu moyo wako. Kuna vijana wanawekwa wakfu, kutengwa kwa ajili ya Injili. Roho Mtakatifu anakupaka mafuta ya ajabu sana. Kuna moto wa pekee unaingia ndani yako. Kuna njaa ya neno.
Kuna moto unawaka ndani yako. Mahali pakavu kuna moto unawaka ndani yako. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unawaka ndani yako. Pokea tu. Kuna huo moto unapita ndani yako. Kuna huo moto unaanzia kwenye mikono unapita ndani yako. Kuna huo moto unaongezeka ndani yako. Pokea tu huo moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka ndani yako. Pokea hiyo nguvu inashuka ndani yako. Pokea tu. Usihangaike na mtu, wewe endelea tu. Hiyo nguvu inashuka tu. Wewe pokee. Ruhusu Roho Mtakatifu, usimzimishe. Ruhusu kinachotokea unachokisikia ndani yako kitokee. Kuna moto. Kuna moto, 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 kuna ndimi za moto, kuna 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 moto unapita. Watu wanasikia vifua vinajaa, huwezi kuzuia huo upako. Roho Mtakatifu anaanza kuugua ndani yako. Roho Mtakatifu anaanza kuomba ndani yako. Kuna moto anaomba ndani yako. Achia tu moyo wako, usihangaike na mtu, wewe funga macho yako. Kifua kinajaa, kuna nguvu ya ndani yako, anaanza kuugua ndani yako. Yuko ndani anaugua ndani yako. Kuna nguvu ambayo unasikia ndani, kifua kinajaa. Hata ukizuia mdomo hautaweza. Huo moto unawaka zaidi, hutaweza kuzuia huo mdomo. Nenda tu zaidi Roho Mtakatifu, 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 tuachilie zaidi zaidi. Kuna wingu limeshuka, kuna wingu limeshuka.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka sasa, shuka sasa.
Pokea tu, pokea tu, pokea tu.
Yes, yes. Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa, yuko ndani mwako, yuko ndani mwako. Yes, anakujaza nguvu, anakujaza nguvu, anakujaza nguvu. Yes, yes, yes. Unajisikia kama unaelea, unajisikia kama unaelea, unajisikia kama unaelea. Usijizuie, usijizuie. Yes, yes, yes. Ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu ikubadilishe, ikubadilishe. Inaharibu, inaharibu yote, inaharibu yote yaliyo kinyume na mapenzi yake katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako. Yes, inakubadilisha, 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 inakubadilisha. Yes, yes, yes. Inakubadilisha, inakubadilisha, inakubadilisha. Yes, yes. Anaharibu kazi za shetani, anaharibu kazi za shetani, anakanyaga teke pepo, anakanyaga teke pepo, anakanyaga mizimu, anakanyaga, anakanyaga utume uliowekewa, anakanyaga, anakanyaga mme wa kiroho, anakanyaga, anakanyaga, anavunja vunja kila kitu, anavunja kila iliyo kinyume na makusudi ya Mungu, anavunja, anavunja, anaharibu, anaharibu, anaharibu tabia mbaya, tabia za dhambi, dhambi ambayo imekuzinga, kiu, kiu, kiu ya uzinzi, kiu ya uasherati, anaharibu, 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 anakata kila kiu, kiu ya pombe, anakata kiu ya pombe, anaharibu, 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 anaharibu.
Yes, yes, yes.
Yes, yes. Kiu ya pombe, anaharibu, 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 anaharibu. Hakuna pepo, hakuna pepo, hakuna pepo itasimama. Moto unakuja, anateketeza kwa moto wake.
Yes.
Yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Hakuna pepo, hakuna pepo wa kusimama, hakuna uchawi, hakuna hirizi, hakuna manuizo, hakuna spell, hakuna spell, hakuna dua iliyosomwa itasimama. Hakuna. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna, hakuna, hakuna. Yes, yuko hapa, yuko hapa leo. Mwisho, kila kitu mwisho, utumwa wote mwisho, utumwa wote mwisho, ubaridi, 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 roho ya aibu anaiharibu, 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 roho ya unyong'onyevu anaiharibu, utepetevu anaharibu, anateketeza, anakujaza amani, anakujaza amani, anakujaza amani, anakujaza amani.
Anaharibu kila ilo kinyume na makusudi ya Mungu. Anashusha, anashusha karama, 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 karama za uponyaji, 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 karama za miujiza, karama za miujiza, karama za miujiza, karama za hekima, karama za hekima, karama za hekima, neno la maarifa, kunena kwa lugha, kunena kwa lugha.
Yes.
Ukiona ulimi wako unakamatwa, unaongea maneno usiogope, usijizuie. Ruhusu, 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 ruhusu. Karama, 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 karama. Nena kwa ndimi, karama, karama za kunena kwa ndimi, karama za kunena kwa ndimi. Anagawa sasa, anagawa sasa, anagawa sasa, anagawa sasa, anagawa sasa, anagawa sasa.
Robo saka rabashanda rabakuria rabasaka robo saka rabashiri rabaseke robo saka rabashiri rabasaka raboria robo seke rabasaka robo shiri rabakuria rabasaka raboria robo seka robo shaka rabasaka rabakoseke robo shaka rabaseke rabashando robo saka roko saka robo sheke rababa saka robo koria rabaseke roko robo shiri rabasaka rabako robo saka rabashanda rababo robo saka robo yamasaka robo robo shaka rabako rika
Karama za kunena kwa ndimi, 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 karama za kunena kwa ndimi. Yes, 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 yes. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yes, yes, yes. Anashusha karama zake, anashusha karama zake, anashusha karama zake, anashusha karama zake. Yes, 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 yes.
rabashiri rabasaka roko robo shaka robo shanda rabakoria rika robo saka robo saka rabako rika rabashiri rabaseke roko robo shaka robo shanda rabakoria rabasaka.
Yuko hapa, yuko hapa. Hakuna, hakuna, hakuna nguvu ya kusimama, hakuna wa kusimama. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa na uweza wake wote, na uweza wake wote, na uweza wake wote, na uweza wake wote. Yes, anagawa kiu ya neno la Mungu, kiu ya neno la Mungu, kiu ya Mungu, kiu ya neno la Mungu, kiu ya sala, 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 kiu ya sala. Anaharibu, anaharibu kila lilo kinyume na mapenzi ya Mungu. Anaharibu, hakuna la kusimama, hakuna la kusimama, hakuna nguvu ya giza, hakuna utumwa. Mwisho wa utumwa anakuweka huru, anakuweka huru, na haijalishi utumwa gani umewekwa chini yake, hakuna nguvu ya kumshinda yeye aliye Mungu mkuu, yeye aliye Mungu mkuu na chanzo cha vitu vyote, chanzo cha ulimwengu ulioko so ordered, aliye order ulimwengu namna hiyo, hakuna cha kumshinda. Anaharibu kila kitu, anaratibisha kwa kadiri ya mapenzi yake, anaratibisha kwa kadiri ya mapenzi yake, anaweka uwezo, anaweka uwezo wa kusali, anaweka karama za ufahamu, neno la maarifa, neno la maarifa, karama za unabii, karama za unabii, karama za unabii. Anagawa, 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 anagawa huduma, huduma za uinjilishaji, huduma za walimu, huduma za maombezi, huduma za huku. Anagawa, anagawa karama, anagawa huduma, anagawa vipaji, huduma za ufuatiliaji, uongozi, uongozi, anagawa karama, anagawa huduma. Yes, yes. Analitakasa hekalu lake, analiratibisha, analitakasa hekalu lake na kuliratibisha, analitakasa hekalu lake na kuliratibisha. Yes, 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 yes. Bado anaendelea kukujaza, bado anaendelea kukujaza, bado anaendelea kukujaza, bado anaendelea kukujaza. Yes, pokea, pokea, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bado anaendelea, bado anaongeza, bado anataka kuongeza. Ujazwe mpaka ufurike, ujazwe, unajazwa mpaka ufurike leo, leo, leo. Hata utakaporudi nyumbani ukiona unanena kwa lugha usiku kucha, usiogope. Utashangaa matokeo yake katika maisha yako, utashangaa matokeo katika maisha yako. Yes, yes. Anakuponya, anakuponya wenye magonjwa, anawaponya magonjwa, yanatoka sasa. Akija yeye yote anafanywa upya. Amesema unapofikiria maji hayo ya uzima, magonjwa yote yatatoroka, viumbe vyote vitaponywa. Yes, ulimwengu wa roho wako unaponywa, giza lote linatoweka. Leo Mtakatifu anatengeneza upya, anatengeneza upya.
Anatengeneza upya, anatengeneza upya, anatengeneza upya, anatengeneza upya. Usiogope, usiogope, usizuie, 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 usizuie. Pokea, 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 pokea. Usiogope, usizuie, usizuie, usizuie. Yes, pokea, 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 pokea. Usizuie, usiogope, pokea, pokea. Yes, utimilifu leo, utimilifu, utimilifu wa ujazo, utimilifu wa ujazo, na yote yanafanywa upya, na yote yanafanywa upya. Akija Roho Mtakatifu anafanya yote upya, yote upya, yote upya, yote upya. Pokea, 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 pokea. Yes, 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 yes.
Basi hebu tulia kimya sasa.